Leo kabla zoezi hili halijaendelea, basi maono ya ndugu yetu mwenyekiti wetu ndugu Mwanjala, ambaye maono yake yanatimia wakati wowote, iwe usiku iwe mchana, katika ahadi zake zile ambazo alisema Mwenyezi Mungu akimpa uhai ndani ya miaka 5 katika uongozi wake, ni lazima kwa kushirikiana na nyie viongozi kutoka kwenye kata 37, lazima maono hayo yatimie. Mpigieni makofi mwenyekiti wetu. Mama Samia! Mama Samia! Mwenyekiti wetu alisema, ni mnukuu, katika kipindi changu nitahakikisha namalizia kujenga jengo la ofisi za kisasa za CCM za wilaya ya Kyela. Mpigieni makofi. Ambazo zilikuwa hazitakiwi hata kidogo, na mahali pengine zilipewa jina la jengo la makaratasi. Mpigieni makofi. Na sasa sio jengo la makaratasi tena, linatakiwa kwa gharama yoyote kama ambavyo lilivyo, na linaongoza katika mkoa wa Mbeya na naamini katika Tanzania nzima kwa upande wa wilaya. Ahadi ya pili ilikuwa tulikuwa tuna gari ya ofisi wakati anaingia, akasema nahakikisha nitafute gari hata kwa gharama ambayo sio ya chama. Akafanikiwa kuleta gari Prado, pigeni makofi. Baadaye Rais Samia kwa maana ya mwenyekiti wetu wa CCM wa taifa, zilivyotoka gari mpya zile, akasema Kyela iwe ya kwanza kupata gari, na hilo ambalo mlidondosha lipakieni lileteni Dodoma. Alihakikisha na kodi gari ya kubeba ile gari ambayo ilikuwa scraper kulipeleka Dodoma, na hatimaye akapewa gari hilo jipya mnaoliona. Pigieni makofi. Naomba nitumie muda huu ambao tumepata surprise ya kutosha leo kwa ajili ya kupokea aluminium ambazo ziliombwa kupitia kamati yake ya siasa, na kama ambavyo wametuchangia wengine mpaka tumefika hapo. Lakini katika ahadi hizo mwenyekiti, nakumbuka, nafikiri sio muda mrefu yatakuja maplastiki ya ndoo za rangi, kwa sababu ni package ya mtu huyo huyo ambaye ameleta aluminium hizo. Mimi simjui, atamtaja mwenyekiti. Mpigeni makofi. Asanteni wanakyela kwa kurudi nyumbani.
Samia mitano tena. Mama Samia mitano tena. Tuungane sote pamoja. Ndugu zangu, niliyeko mbele yenu kwa jina naitwa Thabiti Hamisi Saidi almaarufu Mzomozi. Pamoja nami nimeongozana na ndugu yangu Mwakapeje, matamka majina yako kwa.
Naitwa Ezekiel Luka Mwakapeje.
Ndugu yangu Mwakalinga ni mtu ambaye anakipenda chama, anaipenda wilaya ya Kyela, ameitumikia tangu zama. Yeye kwa maelezo yake binafsi amekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tangu wakati ikiwa TANU Youth League. CCM oye! Hizi aluminium ambazo zimekuja thamani yake ni shilingi milioni 27,475,000 mpaka zinapokuja kufika hapa.
CCM oye! Dumu Chama cha Mapinduzi! Dumu chama tawala! Nachukua nafasi hii kumshukuru sana kwa msaada mkubwa ambao ameendelea kukitolea Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela. Ametuahidi bati, akatuwekea bati kama unavyoziona. Aliahidi aluminium, ndio hizo leo mmeziona tumezipokea. Aliahidi kutupigia rangi ambapo tutategemea kupata muda wote uliofika. Lakini jengo hili haijakamilika kwa ajili ya Elius Mwakalinga peke yake. Ni wadau wengi mbalimbali wametuchangia. Kuwataja wachache ni kwamba kuna mtu anaitwa Baraka Mwamengo aka Basai walichangia mifuko 100 ya sementi. Kuna Rama Makutani alichangia mfuko 150 ya sementi. Vile vile nitakuwa ni mchoyo wa shukrani bila kuwashukuru madiwani wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela.
Madiwani wa Chama cha Mapinduzi ndio wameweka grili zote hizi unavyoziona. Unaona, lakini vile vile itakuwa mimi vile vile siwezi kutomshukuru Dr. Harrison Mwakyembe kwa kazi kubwa aliyoanzisha jengo hili. Unaona? Hii jamani, tuache siasa. We are proud of it. Tunaipenda Kyela yetu, tunapenda jengo letu na mimi najivunia. Lakini mnyonge mnyongeni, mtu mpe sifa zake, na usiposhukuru leo kwa kidogo, ukipewa kidogo, ukipewa kikubwa hutashukuru. Kwa sisi lazima tushukuru kwa kidogo tulichopewa. Analeta watu wa kufunga madirisha kesho asubuhi. Amesema mpaka Jumanne madirisha atakuwa amefungwa, kwa ofisi itabadilika. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mwisho kabisa, mpokee salamu zetu kwamba sisi tunamshukuru sana na asichoke kutusaidia kama ambavyo watu wengine vile vile hawachoki kutusaidia. Iko siku nitawaita tena mkashuhudia uwanja wa Mwakangale unajengwa na mdao vile vile. Unaona, niliahidi kwamba hatakaa kwenye vumbi tena kwenye mkutano. Mamlinge kasahau. Kwa uwanja wa Mwakangale unajengwa na iko siku tutawaita mkaone utakavyofunguliwa. Baada ya hapo niwashukuru sana viongozi.